Mwalimu Oswald Mlabwa, mwenyekiti chama cha walimu mkoa wa Songwe. Yatakuwa kama maombi ambayo utasaidia zaidi serikali kushauri au na wabunge wenzako. Ombi la kwanza, changamoto kubwa ya watumishi wa wilaya Ileje ni pamoja na wale wenzetu ambao tayari wameshastaafu. Wengi wamestaafu na mshahara wa nyuma wakati walistahili mshahara ambao unastahili. Tutatafuta namna nzuri ya kuwasilisha baadhi ya orodha ya wenye changamoto za wastaafu ambao wamelipwa malipo tofauti na ambavyo ilitakiwa kulipwa. Tumeendelea kushirikiana kwa kila namna yoyote ile kwamba at least wastaafu wao wapate stahiki zao. Wengi wamelipwa na mshahara wa E baada ya mshahara wa F, wengine mshahara wa F baada ya mshahara wa G. Tutafanya kazi kwa ukaribu na wewe kukupa orodha ili kutufikishia hiyo changamoto. Mbili ni malipo mbalimbali ya watumishi yaliyohakikiwa huko nyuma. Tuna changamoto kubwa sana Ileje. Wanalipwa ndio, tunashukuru serikali, lakini kwa kiasi kidogo sana. Tunajiuliza, unaweza kuangalia miezi iliyopita labda unakuta wamelipwa watumishi watano kwa 4 out of watumishi labda 400 na au 600 na. Sasa tunajiuliza lini unaweza serikali ikakamilisha malipo yao, hasa stahiki zao waliohakikiwa kwenye areas, malimbikizo, wengine ni uhamisho, wengine nini. Nayo tutajaribu kukupa orodha iliyohakikiwa walau uweze kubeba. Najua idara ipo, utaona watakupa kablasha ambao watumishi wamehakikiwa na tayari wanasubiri tu malipo, lakini kiwango chao cha malipo wanalipwa kiwango kidogo sana. Sambamba na hilo, labda ni chip in kwenye tatizo la watumishi, pamoja na afisa utumishi ameeleza, ni kweli tatizo ni kubwa, lakini kwa kuwa wewe unaweza kutengeneza public private partnership na wizara zingine kuona namna gani tunaweza tukapata kipaumbele cha kupata watumishi wengi Ileje. Tukiangalia Ileje ni wilaya ambayo at least iko pembezoni, lakini iko too scattered na iko mpakani. Kwa kushirikiana hilo tu na wizara zingine, nafikiri tunaweza tukapata kipaumbele cha kupata watumishi wengi zaidi tofauti na halmashauri zingine.
Mwenyekiti CWT ndugu yangu Mlabwa, wastaafu wamestaafu, lakini hili tumelipata na mimi nimelipata sana. Kwanza hili la watu kulipwa madaraja ya nyuma badala ya madaraja ambayo wameyatumikia ama ambayo walikuwa wanastahili. Tumelipata kwenye mikutano yangu kwa wastaafu zaidi ya watatu ambao wameraise, na nadhani maafisa elimu ambao tulikuwa nao tulikubaliana wafanye nini ili ikiwezekana kama ulivyosema tuweze kwenda, na inawezekana likawa sio tatizo tu la Ileje, likawa ni tatizo la nchi nzima. Kwa hiyo tumekutana na watumishi wenyewe ambao wamestaafu lakini wana experience hii changamoto. Kwa hiyo tumeomba maafisa elimu ambao tulikuwa nao watusaidie ili tuweze kuwasilisha kwenye watu wanaohusika na waweze kusolve hiyo changamoto, kwa sababu sitegemei kama itakuwa ni changamoto ya Ileje tu, probably ni changamoto ya nchi nzima. Kwa hiyo kama ni ya nchi nzima, definitely itakuwa solved kinchi, lakini kama ni specific kwa Ileje, basi kutakuwa pengine kulikuwa na shida ya Ileje yenyewe, kwamba pengine afisa utumishi alitakiwa awe na majawabu, imekuwaje wakati wanaandaa malipo ya hawa watu, hawa watu wakawa hivyo. Lakini kama ni nchi nzima, that is another case. Less ni kwamba labda maafisa wetu utumishi watakuwa pengine ndio waliowaandalia, kwa sababu sina uhakika kama kwenye mafao kama utumishi wamejaza fomu, huyu alikuwa amefika daraja la F, serikali ikasema inamlipa daraja la E. Hii sina uhakika, si mtaalamu wa utumishi, lakini nadhani malipo yote yanatengenezwa hapa. Hilo ni la kwanza. Lakini kwa hiyo afisa utumishi nadhani wale kama tuliokuwa ambao mlituma, nadhani tumeelezana sana kwamba hili afisa utumishi anatakiwa alifanyie kazi. Changamoto ni kule wanakolipa ama ni sisi tulivyowajazia fomu zao. Malipo yaliyohakikiwa wanaolipwa ni wachache mno. Nadhani hili pia linaweza kuwa ni swala ambalo sidhani kama ni la Ileje kwa afisa utumishi na watu ambao wako kwenye utumishi. Nadhani ni uwezo tu mdogo wa serikali. The good thing ni kwamba hawa watu wakishahakikiwa definitely watalipwa, lakini inawezekana ikawa ni uwezo wa serikali kulipa hizo fedha kwa wakati. Na mtakumbuka hata kuajiri, wakati rais wetu anatoa hotuba yake alisema tuanze kwanza kupandisha madaraja Na nadhani kwa ni kupandisha madaraja na watu kuwapandisha vyeo ambao wamekaa kwa muda mrefu kwenye ngazi, alafu tuje kwenye mishahara. Kwa hiyo nadhani inawezekana hata haya malipo madhali yameshahakikiwa na yako vizuri, hopefully nadhani yatalipwa, lakini ni bora pia tukajua changamoto hii ni ya kwetu sisi ama ni ya nchi nzima. Inapokuwa ni ya kwetu very specific, hili nadhani tutakiwa kulisimamia, lakini kama ni la nchi nzima, sisi tunapokwenda tutaenda kuliongelea kama nchi na itakuwa solved kinchi. Lakini kama specific ni la Wanaileje, naomba tulipate na nitapata maelezo sahihi zaidi kwamba ni la kwetu tu ama ni la nchi nzima. Upungufu wa watumishi ni mkubwa mno, hili nakubaliana na wewe, na hili lipe kwenye maeneo yote ambayo ni periphery. Katika Tanzania, maeneo yote ambayo ni ya pembezoni, changamoto ni kubwa sana ya watumishi, kubwa sana. Kwa mkurugenzi, ninaamini kuna watu wengi sana wanaajiriwa kwenye maeneo haya, lakini kuna watu ambao wanachukua ajira kupitia wilaya, kwa sababu mwisho wa siku unayemwajiri ni wewe. Mwalimu akipangiwa Ileje si kwamba ameajiriwa, hajaajiriwa. Anayekuja kumwajiri ni mkurugenzi, ndiye anayetoa ajira. Huyu anakuwa ameajiriwa na mkurugenzi wa Ileje, na mkurugenzi wa Ileje anaweza kusema huyu mwalimu hana sifa kwa sababu hii na hii na hii. Lakini kitu ambacho tunatakiwa tukifanye ni kwamba lazima tuwe na uwezo wa kuwa retain hawa wafanyakazi. Pengine kubwa ambalo tumekuwa nalo katika walimu 74 ambao pengine wameripoti wa shule ya msingi, unaweza ukaja mwakani ukakuta unaambiwa wamebaki wanafunzi 20, wote hao wengine wameshahama. Sasa hili nadhani ndo issue ambayo tunajadili sasa hivi kwamba pengine kuwa na utaratibu watumishi wakiajiriwa kwenye eneo X wakae muda fulani bila kuhama, kwa sababu ukisoma kwenye ikama ya afisa utumishi wa Ileje atasomeka walimu 74, lakini ukienda uhalisia baada ya mwaka mmoja walimu wote wameshahama. Kwa hiyo lazima kuwe na utaratibu aidha wa nyinyi kuwa retain, lakini pengine kuna haja ya kuona watumishi wakae muda gani kwenye eneo fulani bila kuhama ili kuto kuharibu ikama. Nadhani hili limekuwa ni changamoto kwenye maeneo mengi sana.